Kwenye nini? Maana tushasikia wengine kama wengine wanasifiwa kwenye kuimba na kuandika. Yeye hasa wapi mkali?
Vyote anavyo, kuimba na kuandika.
Unamuona kwenye nafasi ipi hasa kwenye muziki ambao tayari wewe ni mtoto wa kike upo?
Nafasi kubwa sana kama akielewa nini anataka kufanya. Tunaongea sana na namshauri sana, lakini pia yeye ni mtu mzima, kuna anayachukua mengine anayaacha. Lakini kama akiiweka ile vision ambayo tunaiongea in a serious way, akiwa serious, ni msanii mmoja mkubwa sana.
Okay, Nandy, tukio ni kubwa leo. Watanzania wengi wanasubiria kuona nini kitatokea. Wewe kama CEO wa lebo ya African Princess Label, hebu waambie neno moja Watanzania, nini ambacho watakiona na watapata surprise kutoka kwa msanii mpya?
Yeah. Surprise tu ni hiyo tu kumsikia akiwa akipanda pale juu. Mi niwaambie tu Watanzania ambao wanasubiria support yao ndo tunaitegemea. Lebo ndo mpya na msanii ndo huyo ambao tunamtambulisha sasa hivi tu muda sio mrefu. Tunaamini sio kila mtu ni perfect na kila mtu anakuwa na ile perception yake. Kila mtu sasa hivi ana perception yake kichwani bado hajaona. Lakini niwaambie tu msanii ni mkali sana.
Yeah, okay.
Na tunahitaji support yao kubwa sana.
Okay, umemficha sana msanii Nandy.
Sawa.
Umejitahidi sana, tukupongeze pia kwa hilo. Kwa nini umeamua kumficha vile na labda hajulikani kabisa kwa Watanzania, maana hatujaona hata popote akiwa anasambazwa hata picha zake.
Asante.
Na anatoka wapi?
Utaamini baadaye. Hautaamini baadaye. Kiukweli tu nikielezea hapa nitakuwa nimeshakata uondo wote. Najua nyinyi wenyewe wote hapa wengi hamumjui.
Okay.
Wengine tunasikia sikia tu.
Mtamuona pale. Mnasikia of course.
So mbongo au?
Ni mbongo, mtoto wa kibongo kabisa, Mswahili kabisa.
Sawa, tuko kwenye red carpet. Nyuma ya mafanikio ya mwanamke yuko mwanaume.
Yeah.
Hatujamuona mumeo BILLNASS hapa. Vipi?
Anaumwa.
Oh.
I hope atakuja, lakini ni anaumwa, yuko serious kabisa anaumwa.
Yuko okay.
So na sijui kama atakuja, lakini mimi nilipendekeza kumwambia apumzike. Lakini kama akija nitafurahi.
Yuko yani kuumwa kwake ni amelazwa ama yuko nyumbani tu?
Yuko nyumbani anatumia dawa ya.
Anatumia
Support ya wasanii wenzio kwaje?
Support iko nzuri, nzuri sana.
Support yake mume wako kwenye hili vipi?
Ya mume wangu. Yaani niseme kama unajua ni ubavu wangu. So unapozungumzia CEO Nandy the African Princess, ujue kwamba na ubavu wangu uko pembeni. Anajua kila kitu, kanisaidia vitu vingi sana. Yaani mikataba yangu na wasanii, ushauri, nani aanze kutoka, nani yani vitu vingi, hata uzinduzi, organization, kila kitu.
Okay, Nandy, mimi nahisi swali langu la mwisho, sorry bro.
Sawa na sawa kaka.
Wewe na BILLNASS ni bavu.
Ni special.
Sawa, by the way umezungumzia kuhusu swala la mikataba. Umesema wewe na BILLNASS mlikaa mkapitia mikataba ya wasanii, mkaangalia hichi kiko right, hichi hakiko right. Haikukopeshi kwa namna ambavyo game this time inaendelea. Issues za record labels zinaonekana kama ni unyonyaji, watu wanateseka, watu hawapati stahiki zao kwa wakati. Wewe kukurudisha nyuma kwa namna fulani, kutokujihusisha kabisa na masuala ya lebo.
No. Kila kitu ni makubaliano. Tukaa na msanii, tunakubaliana naye. Investment anaiona. Uzinduzi tu umeuona.
Sure.
Hii ni investment kubwa sana. And kuna vitu vingi, yani anavyokuwa anazinduliwa leo kwa mwendelezo, hata watu wenyewe nje wataona kazi imefanyika. Na msanii anajua kabisa black and white. Haya mambo tu ni vikombe vinakuwa vinapishana kwenye level, hatuombei kwetu. Yeah.
Kitu gani zaidi huwa unamsihi ukikaa naye? Yaani huwaga unamsihi sana.
Ajue nini anataka. Na asiniangalie mimi kwamba yuko na wala nilimwambia hata siwe inspired na mimi, kwa sababu tuko pale tunafanya naye kazi, natamani awe mkubwa zaidi yangu mimi. Hicho ndo ninachokihitaji kutoka kwake. Yaani nimemwambia natamani miaka 3 mbele nikuone mbali kushinda hata mimi ambapo hapa nilipofika. Yaani mbali ambapo mimi sijawahi kuwaza kufika, yeye afike.
Asante.
Venue ni nzuri, red carpet ni nzuri. Tunajua hata hicho anaitwa kukiendesha bali kitakuwa kizuri. Investment yake ikoje? Tusikie tu ili tuweze kujua hata mtu anavyosainiwa. Kuna kama wengine wanavyosemaga bana, tusije ukasikia tu mbeleni baada ya kutoka, wewe niliweka kiasi hiki. Wewe tuambie tu kwa ufupi.
Ni ngumu sana kusema tumeweka kiasi gani, kwa sababu unajua mambo ya lebo yako katika pande mbili mbili, nini vitu ni vingi. Kuna kama hivyo uzinduzi, akitoka hapa kuna media tours, kuna videos, kuna collabos, yani ni vitu ni vingi. Yeye mwenyewe branding kama msanii, ukimwona tu pale utajua kwamba kabrandiwa, kwa sababu I'm 100% lazima pia tutaonyesha maisha yake ya zamani alipotokea.
Ni Nandy peke yake ama kuna mtu mwingine nyuma yake anampa support backup?
Na
Ni Nandy peke yangu.
Nandy peke yake.
samahani Nandy, nilikuwa nauliza kitu kidogo. Tumeona swala la mikataba kama ulivyolizungumzia, lakini pia na usajili wa wasanii BASATA. Sijui hili umezingatia kabla ya kumpeleka nyumbani au kumintroduce kwa Watanzania?
Of course ameshasajiliwa BASATA. Kila mahali amesajiliwa. Yaani yule leo anasimama pale ni msanii aliyokamilika kwenye kila kitu.
Unakuja na album ipi au nini?
Utaona.
Sawa, ngoja, ni msanii mpya. Sawa, msio bwana, ni msanii mpya.
Sawa.
Nataka nijue, tunafahamu kuna matamasha mengi ya muziki hapa nyumbani, Wasafi Festival, Muziki Mnene na mengine.
Yeah.
Ushiriki Nandy Festival, ushiriki wake ukoje? Nafasi hiyo ikoje kwa upande wake ikitokea pengine kuna matamasha na wanamhitaji kuperform?
Sasa ndio maana tumetoka ile perform. Ni biashara, tutaongea, it's a business. Ndio maana tumemleta aimbe ili aende akaperform alipwe. Ni biashara, kishindikani kitu. Popote anaimba.
Nandy, wewe kwa upande wako experience tayari unayo, unajua vita ya muziki, unajua hasara yake, unajua faida yake pia, unajua pressure yake pia.
Exactly. Yeah.
Wakati anatoka Zuchu umefananishwa naye sana nini, ulisimama, ukalipitisha likapita.
Okay.
Kwake unaonaje pressure anaweza kwenda?
Hakuna msanii anaweza kuhandle, unajua tena ni mwanamke, kwa msanii mpya special, hakuna ambaye ataweza kuhandle, lakini uzuri tumeshaongea naye. Comment nzuri zitakuwepo na comment mbaya zitakuwepo. Kwa hiyo yeye ni lengo ni kufocus. Uzuri mmoja, mfano mzuri anao kwangu mimi. Na yeye mwenyewe akikaa na mimi ananiambia, Dada Nandy, yani wewe umefocus sana na kazi. Yani napenda kwako, yani wewe kazi ni kitu ambacho kiko mbele. Hata nikikaa naye akiona simu zangu, mipango yangu, ananiambia natamani siku na mimi nikae niwe kama wewe, na utakuwa zaidi yangu mimi. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu ambacho kitamsumbua
Sawa, kitu gani ambacho hupendi kuona kabisa akifanya?
yeye.
Yani
Mpaka sasa hivi bado sijaona, kwa sababu kile kitu anachokifanya anakifanya kwa mapendekezo yetu. Sijajua kwamba ni kitu gani ambacho hatopenda, hatofanya, mimi sitopenda.
Yani wewe, yani ukiona kafanya itakudisappoint.
Yeye akifanya itani disappoint. Sijui kwa kweli.
Mbona umekuwa emotional sana?
Yeye anafikiria ni akifanya nini? Yeye ni binadamu, ana uhuru wa kufanya kitu chochote. Na anajielewa. Kwa hiyo naamini sidhani kama atafanya kitu cha kunifanya mimi ni sipende.
Okay, thank you.
Wow. Na vile vile hiki ambacho kinaendelea hapa ni nini exactly? So since tuko na Nandy, ataweza kutuchana mastori kibao right now on a stage. Au sio? Na studio pia unaweza kuwa unaendelea kuicheza on repeat kama kawa. I love that. Ebane, ushindi mwanangu kizazi, au sio? Nandy ni aje? Happy New Year by the way, you look good.
Thank you. Happy New Year.
Oh yeah? Ebane, nadhani watu wengi wamefika hapa na bila shaka hiki ambacho kimetoka kuonekana muda si mrefu, maswali ni mengi sana.
Yeah.
By the way, kutoka kwako, wazo la kutuweka hapa pamoja limekuja vipi na kitu gani ambacho kimetukutanisha hapa?
Habari za usiku mabibi na mabwana. Kwa heshima na taadhima meza kuu, karibuni sana wasanii, wadau mbalimbali, karibuni sana. Tumefurahi uwepo wenu kufika hapa. Kwa haraka haraka, kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kwa sababu ya Yammi. Yammi ni binti mdogo. Yammi ni binti mwenye ndoto ya kuwa mwanamuziki mkubwa. Yammi ni binti mwenye ndoto ya mafanikio. Na Yammi Yupo kwa ajili ya Tanzania na dunia nzima kwa ajili ya ladha yake. Kwa nini Yammi? Kwa sababu ni kitu kitamu, kitu kizuri kama mnavyomuona kwa muonekano, lakini pia mtasikia kwa sauti.
Ndio. Oh yeah.
And Three Heart ni nyimbo zake tatu ambazo tumeziita Three Heart.
Okay.
Ni nyimbo za mapenzi ambazo humo ndani zinazungumzia idea tofauti tofauti, kuumizwa na kupenda, na zote zinabeba moyo.
Oh yeah.
Yeah.
So hizi ngoma tatu zitaenda kupatikana baadaye leo hii ikifika saa 6 usiku bila shaka, right?
Yes, zitakuwa on.
Okay.
Yeah.
So guys, at least umeweza kufahamu Yammi ni kitu kitamu, kitu kizuri, kitu ambacho kinatuletea pia Three Hearts, nyimbo tatu. So Nandy, real quick, kwa muda ambavyo umekaa na Yammi, umeona ni msanii like ni msanii yukoje? Umekaa naye labda sometime nashiriki studio, behavior yake, the way ambavyo anatunga, the way ambavyo umesema ameandaa nyimbo za tofauti, umegundua nini kwake?
Kwa muda huu ninachoweza kukisema, bado ni mgeni kwenye industry. Nilichokiona kwake ni passion na ile kiu ya kutaka kufika anapotaka kufika. Kitu ambacho kiko kichwani kwake sasa hivi ni dunia itambue kwamba ana kipaji na amefurahi kutimiza ndoto yake leo.
Oh yeah, lovely. I hope kila mtu sasa hivi ana hamu ya kutaka kuzisikia hizi ngoma tatu, hizi nyimbo tatu, Three Heart, right?
Yes.
Kama una chochote kile cha kumalizia Nandy before you go, time ndo hii hapa. Alafu I think tuendelee na program nyingine. Najua hapa ndani kila mtu ana hamu ya kutaka kwenda kuzisikia sasa zile ngoma tatu, right?
Hata mimi na hamu ya kusikiza hizo ngoma tatu. Naona najua watu wote tuko tayari ambao wanaangalia live na ambao tuko hapa.
Yes.
Tukaribishe Yammi aje.
Au sio?
Yeah.
Are you guys ready kwa ajili ya Three Hearts right now? Nani
Hivi unavyonifanyia naomba visijirudi kwako, maana umemposti mtu wako, mnaendana sana na mimi yako, nateswa na baridi silali, naweweseka kulikosa penzi, nadhalilika, wakunipendeza natabika, zile njozi sizipati nzuri. Oh, kabadilika kawa mbogo, Instagram anaposti madongo, kautupa moyo kwa korongo, sioni kashanipa silali, naweweseka ni kwa mapenzi yako dosari, nadhalilika, wakunipendeza mikuwa dhari nyinyi, nataabika zile njozi sizipati nzuri. Oh, hanipendi, hanipendi, hamu nimeukoka moto, unaniunguza mwenyewe.
ambiwa kwamba ni Three Hearts, au sio? So hiyo ni umeanza kuisikiliza right now. Twende kwenye nyingine, alafu zitakuja zitarudiwa zote.
Najenga sumu hata nkifika mbinguni, nyumba mapenzi, lakini ana watu wake kufahamu najutia, wallahi namchukia, na hivi nilivyo bubu.
Waje kutia baraka zake, kutoa baraka zake kwa kipaji hiki hapa ambacho ni kipaji kipya kabisa kwenye game ya Bongo Flava. Mheshimiwa, tafadhali karibu sana on stage kuja kuweka baraka zako kwa kipaji hiki hapa.
Kwa binti huyu. Ndugu zangu, sisi kama wizara tunatamani sana vipaji kama hivi viibuliwe, vitambuliwe, lakini vipaliliwe, vilelewe, vifike mbali. Mmeona binti yetu ambaye ameperform jioni ya leo, nyimbo zake zote tatu ni nyimbo zenye ujumbe, hakupendi, lakini tunatamani upendo utawale kwa kila mmoja.
Nyimbo zenye ujumbe. Wa kwanza amesema
Ujumbe huu ambao umeutoa unagusa familia zetu, unagusa jamii zetu. Kupitia wimbo huu wa binti yetu, maana yake tunakumbushwa kupenda. Lakini wimbo wake wa pili amesemaje? Anamchukia. Unamchukia, ila umsamehe ili Mungu akufungulie baraka. Sio kwamba yeye katendwa, hapana. Huu ujumbe unagusa na wengine pia. Lakini watatu akasema wanapendezana, manake wanaruka pamoja, manake kuna baraka pia katika kuruka pamoja au kutembea pamoja. Kwa ndugu zangu wasanii, sisi kama wizara tunampongeza sana Nandy kwa kuwa ameibua kipaji hiki na sisi tumekiona ni kizuri sana.
कर लो, कैसे एतबार कर लो, अपने धड़कनों को कैसे इतना बेकरार कर। कैसे आंखें चार कर लो, कैसे एतबार कर लो।
Yammi ambaye anakuja hapa na ndio ambaye katuletea hapa talent kubwa kwenye game ya Bongo Flava. So everybody please give it up kwa Mama Yammi. Anaanza kulia sasa hivi. Don't cry baby girl. A dream come true, right? Okay. What a moment.
Kwa leo naomba mniwie radhi, siwezi kuongea kwa sababu nina furaha ambayo sikuitarajia. Ni kweli ni mama ambaye nilikuwa nampiga vita sana kuhusu talent hii. Sikupenda. Mimi ni single mama na changamoto nyingi sana ambazo nimepitia chini ya huyu binti. Kwa leo naomba mnisamehe. Naomba niishie hapa, nawapenda. Asanteni.
But at least Yammi ameweza kupata ile moment ya siku yake ambayo anatambulishwa rasmi, mama yake naye kufika hapa on stage. So Nandy pia.
Wangu Nandy, asante kwa kuniamini na kunipa nafasi hii. Mwenyezi Mungu akubariki. Napenda kushukuru uongozi wote wa The African Princess Label. Pia napenda kuwashukuru wote mliohudhuria, asanteni kwa uwepo wenu.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.